Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na leo hii tumefika nyumbani kwa Mama Zabibu. Baada ya kufika nyumbani sasa, tumemkuta maskini ya Mungu anakula kitu cha muogo hapa. Waonyeshe kidogo Mama Zabibu aweze kuona kitu cha muogo na kachumbari kwa mbali, kuna mchuzi mchuzi. Ndio maisha yetu ya Uswahilini bwana. Yaani ukila muogo unaweza kukaa hadi saa 10 ndio ukaja ukala tena, uongo?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi anapiga kitu cha muogo hapo. Ehe, kitu cha muogo na maji, Fatu unakunywa maji? Kitu cha muogo na maji bwana. Masuala ya chai na nini? Uji, kitu cha muogo na uji ndio jinsi ambavyo ipo. Lakini pia kuna mtoto mdogo hapa, mtoto wa Zabibu huyu wa kike. Amependeza leo alivyosukwa. Na yeye pia anakula kitu cha muogo, alafu kikiwa na pilipili, si ndio? Sio pilipili. Ah, kachumbari. Kwa anakula muogo, kachumbari pamoja na uji na yeye pia. Na ni katoto katulivu sana, kamepoa sana maskini ya Mungu. Afu kanene, kana afya nzuri. Nafurahi kuona kwamba ako vizuri. Sasa mtazamaji, mara ya mwisho nilitangaza mimi kuhusiana na afya Mama Zabibu na vipimo vya mwanzo ambavyo tulivifanya. Nadhani mnakumbuka, nilirusha kipindi baada ya kutoka tu hospitalini nikasema kwamba baada ya vipimo Mama Zabibu amekutwa, kwa sababu niliongea na daktari akanielekeza baada ya vipimo vyote alivyofanyiwa, akaniambia kwamba amekutwa ana maradhi ya TB, lakini pia amekutwa na malaria, lakini pia amekutwa na UTI, si ndio? Ehe, kwa hiyo manake baada ya hapo basi kila mtu akawa na comment ya kwake. Kuna watu wengine wanasema kwenye comment kwamba hakuna TB bila HIV, kwamba hakuna mtu anaweza kupata TB bila HIV. Nimepitia comment nyingi, wengine wanasema kwamba inabidi mkamcheki vizuri na masuala mengineyo. Lakini pia kuhusiana na tatizo la HIV, yani kipimo cha HIV, ndo leo hii tutapewa taarifa na Mama Zabibu kwamba je, tatizo analo ama hana, na kwa ridhaa yake kama atakubali kulizungumza basi itakuwa sawa, kama hatokubali pia itakuwa sawa, kwa sababu yeye ndo mwenye haki ya kuamua niseme ama nisiseme. So sisi hatuna mamlaka ya kutangaza, tuko naye hapa, tutakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake na tufahamu afya yake kwa ujumla anaendeleaje, kwa sababu toka alivyotoka hospitalini hakuwahi kufanya kipindi tena wala kuonekana. Leo hii ndo siku ya kwanza anaonekana. Ile The Sweet Night tuliifanya siku ile ile kabla hata ya kwenda hospitalini. So ndo maana watu wengi wanasema kwamba mbona amechangamka sana, anafurahisha sana. Pale ilikuwa bado hajaenda hospitalini. So leo hii ndo exclusive mnaipata kutoka kwa Mama Zabibu kwamba anaumwa nini na nini na nini na nini ambacho amekifanya, kwa sababu pia kuna vipimo vya figo, aha, na ini kama sikosei alifanya pia, tutakwenda kujua majibu yake. Mama Zabibu, za saizi
Safi saizi.
salama, kwema, afya vipi?
Kwema. Ah, niko vizuri.
Wale wanatabasamu sana,
Ah, sasa kifua kimetulia sababu alinichukua nipeleka Mnazi Mmoja.
kifua kimetulia. Ah,
Wakaenda kunipeleka kwenye X-ray.
okay.
Kwa hiyo majibu karudi kwa kifua. Kifua na typhoid
Ah, na typhoid pia wamekuta.
na UTI.
Kwa maana yake TB,
Kifua na UTI.
yani kifua kivipi?
Yaani kifua TB tuseme, kwa sababu ni hivyo ulivyoniacha pale asubuhi nikarudishwa tena na Saidi. Kufika kule madokta akasema huyu apelekwe Mnazi Mmoja, na kweli hali ilikuwa mbaya sababu mapigo yakawa yanaenda kasi. Wakanichukua madokta mpaka Mnazi Mmoja.
Madokta wenyewe walikupeleka hadi Mnazi Mmoja?
Madokta wawili na Saidi, na kulikuwa kuna jirani mmoja akawa muongozana mpaka pale. Sisi tukaingia kwenye ile noa na madokta, kina Saidi walikuwa kwenye bodaboda. Kwa hiyo sisi tukatangulia Mnazi Mmoja na madokta hao wawili mpaka Mnazi Mmoja. Fika kule vikaanza vipimo. Kwa sababu pale mimi ndio nilikuwa nimezidiwa, kwa hiyo wakaniombea pale, mimi nikapita tu. Kwa tupa majibu ya X-ray, nikarudishwa huku, nikaanza dawa. Siku ile ile nimepewa dawa vidonge vitatu vya kifua.
Ya nini? Sawa.
Na nyingine wakanipa wakaniandikia pale. Nikaanza nilivyofika tu nyumbani kwanza nilikula, sijategemea.
Kweli?
Maana nilikula, alafu nikapata usingizi nikalala. Ila sasa njaa.
Yale madawa yana nguvu.
Mwisho paka ni kama nimelewa hivi.
Kwa sababu ulikula chakula kidogo alafu dawa zina nguvu.
Dawa zimezidi. Sasa juzi nako pia nimekula dawa kabisa na mbona ile asubuhi zile. Basi sasa nilipokuwa zile dawa asubuhi, sikilizia sasa. Mchana njaa inauma. Kuna muda paka nikawa muda ule nikawa nimekutafuta paka kwenye simu.
Ukawapatikani. Sasa nikajaribu kuwatafuta watoto nikampata Saidi, ndo muda huo akawa ameniletea, akaniambia mama nisonge ugali, nikamwambia kwa ugali hapa. Yeye akasema kusongee ugali bora nikakuchukulia tu viazi.
Hiyo baada ya kurudi hospitalini.
Sababu nilikuwa na haha. Chai ilikuwa inaniuma macho, nakwambia yani naona kiza mbele. Nikasema basi. Ikabidi Saidi ndo akaenda kununulia viazi haraka haraka. Mimi yani vile viazi ni kusema kweli nimekula kama mwizi. Hata nusu saa ilikuwa haijafika. Jinsi ile dawa kwa kali. Nikasema sema nikasema sasa mapafu yangu hayaniumi kwa sababu mbavu zilikuwa zinanibana hizi. Kwa ni kila kitu naumia. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi nakula vizuri tu, uji unapita. Sasa ndo akaja na juu juu, sasa akaja mwanangu Zabibu. Kwa hiyo alipokuja hapa kaja akanisalimia, kakaa hapa kwenye nilipokaa mimi. Mimi nimekaa hapo mkekani, nimeinuka nimekaa. Kaja akanisalimia, akaniangalia, akatoka.
Hajaongea chochote.
Hajaniaga, hajaniambia chochote. Nikamwambia mbona huyu mbona simuelewi? Kaja akaniangalia afu kaondoka. Afu hajaniaga naenda wapi? Mbona simuelewi? Basi mimi nikakaa tu zangu kimya, nikakaa. Akaja mtoto wa kike, nikamwambia Fati, mdogo wako dada yako kaja, lakini mbona simuelewi? Kaja hapa kaniangalia, afu huyo kaondoka zake. Mara kidogo nashtukia anakuja mbio Zabibu. Anaanza kunifokea, ananiambia we mama, si nilikwambia toka lini ile mimi na yule mkwe wangu yule usipende kuja, akija kaza hili hapa anakumulika mulika hapa, anatupa picha hewani, si picha za ajabu ajabu. Nikamwambia picha gani anatupa za ajabu? Si pale ile sehemu ile si ulikuwa umefika kule studio kule. Nikamwambia mimi hali ilikuwa mbaya. Sasa mimi ina maana mimi Mungu nijikaze tu nivumilie. Siwezi, mimi naumwa. Na mimi inasitoshe mimi yule siwezi kumkatalia kaka yangu mimi yule. Kwa kwenda kokote siwezi kumkatalia mimi. Kwa sababu pale mimi kanitoa mbali. Sasa kwa sababu mimi
Yaani sababu kubwa yeye alikuwa anasema picha za ajabu zipi? Labda utuelekeze na watu watazame hapa.
yani anasema mama kaka kuzalilisha kaza hili kama hivi ameenda kukutoa pale unaonekana kama una ukimwi, kashakutangaza pale tayari. Nikamwambia wapi? Pale ulipofika studio kwa tuna hema. Nikamwambia na hema na kati yale maumivu, nasikia maumivu. Au pa kitu gani Kazaili alichoongea kibaya au mimi kitu gani nilichoongea? Kwanza naona kama unanichanganya hapa sasa hivi, naona unanizidisha nini? Wewe pumzika tu. Mimi ndo nakwambia hivyo. Wewe anakuja hapa anakuchanganya. Mimi nishaongea na mama mkwe wangu huko, nikamwambia wewe na mama mkwe wako nilikuoneni toka mwanzo sio watu wazuri. Kwa hiyo mnaomba nyinyi mniache. Kama ni haki nipeleka wapi? Kwa sababu wewe sijaona msaada wote wako wewe. Hata hapa ile kuja tu itokee tu mara moja kama hivyo. Na uji kunisaidia chochote zaidi ya mdogo wako na kaka yako. Umeelewa? Mimi ndo nishakwambia hivyo.
Sasa kuna swali moja najiuliza. Sawa? Zabibu alikuwa anataka ufie ndani.
Ndio lengo lake, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia toka nilivyoletwa hapa Saidi ndo anakuja anapika. Saidi anakuja anapika au apike huyo wa kike. Mpaka leo hajakanyaga pandani, huyo wa kike anateka maji. Majirani anakuja wananiona hapo wanaondoka.
Sasa kitu kimoja ambacho nataka niseme kwamba si tumefika hapa siku ile. Tulivyofika tumekuta umelala hapa chini kabisa umegaragara kama mtu ambaye hana nguvu kabisa hata za kusimama. Tulivyokuona vile hatukufanya hata kipindi, tukairisha. Nikakwambia inuka, jiandae tuondoke, unapepesuka hapa, si ndio? Bila mwanao yoyote kuwepo, hakuwepo Saidi huyo wa kiume wala Zabibu huyo mtoto wako wa kike ambaye leo hii anaona sisi tulivyokurekodi kuonyesha Watanzania kwamba wao na hali gani ili watusaidie tuende hospitalini, wameona kwao ni tatizo. Lakini tulikuchukua wao wakiwa hawana taarifa kwamba mama yao kazidiwa nyumbani, tukakupeleka kule ofisini kwetu ili tuweze kurusha kipindi kwanza, ndugu zetu wajue, watusaidie tupate hela ndo tuende hospitalini. Tukafanya hivyo, lakini wakati tumekaa hali yako ilikuwa mbaya. Wagonjwa wengi tunawatangaza wakiwa katika hali mbaya zaidi ya kwako, umeona, na watu wanahurumia na wanasaidia na hawajawahi kusema kama tunawadhalilisha. Haya, wakati tumekuja mara ya kwanza hapa tulikuta mnalala kwenye pagara, nyumba ambayo limedondoka saa yote dakika yote ilikuwa mnaweza kufukiwa. Na huruma ilitushika zaidi kwa Zabibu baada ya kuona kwamba ana mtoto mchanga afu analala katika mazingira hayo hayo na ukuta umelala wote, si ndio? Tukaamua kuvunja nyumba tukajenga nyumba nzima, si ndio? Hatukuona kwamba hatukuona tukuache tu endelee kudhalilika, leo tuje tukudhalilishe kwenye kukuchukua kwa sababu umedhoofika. Kwani kuna mtu afahamu afya yako kwamba Mazabibu aga yupogo sawa muda mrefu?
Kuna mtu ajui kwamba Mama Zabibu anaumwa, anatakiwa akapimwe kila siku, tukiwaga tunaongea naye anasemaga anaumwa.
Anajua.
Wanajua. Sawa. Kuna sehemu ambayo nilisema kwamba Mama Zabibu ameathirika.
Hamna.
Kuna sehemu nilikutangaza katika namna mbaya?
Hamna.
Hakuna. Zabibu sasa hivi ananichukia na alishaniambia pia baada ya kuona namforce aje nyumbani, aje kuja kukaa na wewe, hicho cha kwanza. Hicho sio hata kikubwa, lakini kikubwa zaidi mara ya mwisho aliniambia kwamba, na nimekuambia pia kwamba anadai kwamba sasa hivi nampotezea, simzingatii kama ilivyokuwa mwanzoni. Sasa hivi nikienda kwa kipindi kile naenda kwa Alfani kwenda kufanya mbanga za uswazi. Watanzania watazamaji wanafahamu, tulikuwa nafanya nao sana vipindi vya mbanga za uswazi. Sasa kuna wakati nilikuwa nawapeleka mimi, naenda nawaacha pale, naendelea na majukumu yangu mengineyo kwenye vipindi vyangu vya Sad Moment. Sasa alishia kunifuata akaniambia, bana, sasa hivi sitaki unisemeshe, achana na mimi kwa sababu sasa hivi unawazingatia watu wenginewe, mimi unaniona tena sio kitu wakati nimekuleta hapa na nini na nini. Nikasema Zabibu, vitu vingapi nishakusaidia? Ashakula hela zangu zaidi hata milioni yule, kwa ajili ya kumsaidia tu mtoto wake toka kakadogo akaweza hata kukaa mpaka leo hii. Unakumbuka eh? Toka kichanga, si ndio?
Hata kukaa bado hivyo.
Nimempambania, tukaleta nguo, tukaleta vyakula, mpaka leo hii amekuwa analeta vitu vyote.
Mpaka leo najua kuongea kitoto hicho.
Umeona? Lakini yeye hajaliona hilo, alichokiona tu ni kwamba kwa sababu ulikuwa umezidiwa, unapiga zile kelele za kulia na nini, tulikuwa tunaonyesha watu bwana amechoka, mikono yake anasema ganzi na nini, ndo kajisikia vibaya. Lakini hiyo sio sababu. Sababu tu nikaona
Hiyo sio sababu. Kwa sababu gani? Mimi binadamu. Siwezi nikijifungia. Yaani nikae ndani nijifiche au kama hivi nifunge mlango, watu wanaweza kupita, watu watanisaidia vipi? Ndio nifunge mlango, wale watoto kama hivyo mama wakuta hawapo. Lazima mimi mlango niwache wazi. Kwa hiyo watu wanakuja hapo, vipi Mazabibu? Naambia ndio hivyo.
Wakati huo yeye hayupo wala hayupo mtu yoyote.
Hayupo mtu.
Sawa.
Mpaka mimi kwanza alikuja Zabibu mara kwanza akanambia, wakija hapa hata usiwafuate.
Kwa kina nani?
Yaani nyinyi msiwafuate.
Msipate kwa nini?
Sasa mimi nikamuita mdada mmoja hapo jirani hapo. Nakuwa naye Beneti sana hapa. Sasa anakuja mpaka ananikorogea uji. Nikamuelezea dada yule. Afu yani kama madada kama watatu hivi na mbaba mmoja. Akanambia huyu mtoto wako achana naye atakupoteza. Nikamwambia mimi simfuate, mimi akija kaza hili. Akaniambia nenda hospitali nitaenda naye. Nikamwambia yule dada na yule baba. Akasema usimfuatishe mwana na kupoteza. Kwa sababu mbona hapa sasa hivi aje hata kukuona. Nikamwambia ndio naona, kwa sababu saa nyingine nahangaika hapa mpaka arudi mtu. Sasa Saidi yuko kwenye boda boda, mpaka atoke kwenye boda ashuke huku leo. Sio leo.
Yeye mwenyewe tumempigia simu usiku saa 2 ndio tunaambia bwana mama yako anaumwa amezidiwa yuko hospitalini sehemu fulani njoo. Mimi nimekufuata saa 6 hapa. Tumeenda hospitalini, nimeacha kazi zangu zote nimeshinda na hospitalini. Tumetoka hospitalini ukaniambia una njaa, tukaenda tukala chakula pale pamoja, tukaondoka. Tuko wawili tu bila kujali kwamba wewe ni sio mamangu, sio dadangu, sio nani na ndugu na watu wengi, lakini sikuona umuhimu wa watu wote, nikaona ngoja kwanza nipambane na afya yako.
Mdogo wake alimpigia simu.
Nani?
Saidi akampigia Zabibu siku ile usiku. Akamwambia mimi sipo hapa niko Tandika. Nakumbuka siku ile panya road ile walikuja wakawa wanapita. Sababu zote tunarudi tunakuta watu juu hapo. Wanapita majumbani. Akasema mimi niko mbali. Nikamwambia basi haina haja. Hata asipokuja isumbui.
Sawa, kitu kimoja ambacho kipo Mama Zabibu ni kwamba mimi nikushauri tu, sawa, wanao wako wazi kabisa we ufe.
Nimeshalijua hilo.
Umeona? Kwa sababu sikuchonganishi na wanao, nasemea hivi, sawa, wewe umeanza
Yaani mimi mwenyewe nimeshalijua. Kwa sababu yule yule wa kike anavyokuja hapa, kwa sababu kama angekuwa ananipenda yule wa kike angekuwa anakuja hapa. Lakini hao wadogo wameacha kwenda shule. Hivyo paka leo jana nikamwambia ondokeni. Paka hivyo nimewatafutia mtu Jumatatu awapeleke. Nimewambia wapeleke tu shule. Muongeze mego mwingine.
sawa. Kwa hiyo kiufupi nilikuwa nasema kwamba wanao kwa sababu tu anakuona unapumua, alafu unajua wameshakuzoea kukuona ukiwa unaumwa. Yaani swala la kuumwa kwao wewe sio tatizo. Hata useme bwana nimezidiwa, sidhani kama watashtuka. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, wanao hawajawahi kuhangaika kupeleka hospitalini. Kuna mtoto wako ashakupeleka hospitalini, mama bwana hii hali sio, hem twende hospitalini.
Na mfusiki tu ule mkuu wa kiume tu ananipelekaga.
Hapo umemforce wewe. Yaani yeye atoe gharama zake aseme leo nampeleka mama hospitalini.
Naenda naambia nipeleke.
Anatoaga pesa na kupeleka hospitalini?
Huko yeye anaomba tu usafiri ananipeleka.
Sio pesa.
Sasa mcheki sawa. Na akishaenda kule afuatilie tatizo lalo kutesa, kuongea na madaktari wa kucheki zaidi.
Pale wanabaki mimi sababu ndio yeye ndo anaendelea kumtafuta mdogo wake. Na mdogo wake anakuwa tena hapatikani tena. Kwa hiyo nabaki mimi tu.
Sasa mimi nilichokifanya ni kuweza kuokoa uhai wako kwa sababu ulifikia hatua mbaya na kiukweli kabisa.
Pale ni kwa hali mbaya.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu wataniwia radhi tu watoto wako, na kuna wakati natamani nisishare kwa watu, lakini mimi sina uwezo wa kusema kwamba naweza kagaramika kila kitu cha kwako, si ndio? Kwa sababu tumeanza kwenye nyumba, tumeweka sijui mawiring ya umeme, lakini tumefikia hatua tumekwama, tumeshindwa kuweka kumalizia kuvuta umeme, hali ya kuwa tumeshaweka kila kitu hapa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hatuna pesa, si ndio? Kwa hiyo ili niweze kupata lazima nitarudi kuongea na ndugu zangu ili tuweze kupata. Ukiachana na hilo, mimi ninachokiangalia ni kile ambacho nakiendeleza. Nilikuja hapa kwa ajili ya kutatua matatizo, sio kuja kuharibu jambo, si ndio? Kwa hiyo nilivyoona hali yako sio nzuri, hata umuhimu wa kufanya kipindi kwa muda ule niliona haupo.
Ndio.
Na ndio maana nikakuchukua moja kwa moja tukaenda hospitalini mpaka saa 4 ndo tukawa tumetoka pale, na nikakupa hela 20,000 nilikuwa nayo, nikamwambia bwana hii chukua pia.
Alafu na hapo kwenye hela ndo alisema, naona kakupa hela ile pale ile. Mzee anakutangaza pale una njaa, una ziki. Nikamwambia Zabibu.
Nani
Nikamwambia hata kama mimi nikipewa hela mimi mwenyewe, kwa sababu kama ningekuwa naona aibu nisingemwambia kama nyumba ile imebomoka, sababu kuna rafiki yangu kipenzi ndo alonielekeza.
sasa Zabibu mara ngapi?
Yeye ndo akunichukia mimi yule. Lakini mtu katoka mtu baki huko kuja kunisaidia mimi. Kwa hiyo yeye amechukia ile hela mimi kupewa.
Sasa kwani anachukia kwa nini? Mbona siku zote nakupaga hajawahi kuchukia?
Achukue ile hela, yeye anamshawishi yule mama yule mama yule ndoka. Yaani yule mama ndo kutuma, yani toka siku nilivyokuambia yule mama.
Anamshawishi kivipi?
Yes, anamshawishi mimi anichukie mimi. Angekuwa mbaya nisingeweteni mimi msaidie yule.
Amejifungua, nilitoa hela.
Wameniita, wamekuja kunibwagia hapa mimi. Mpaka yule mama akasema mimi sina mume, mtoto huyu hapa ukae naye mimi nijitafute.
Nakumbuka, tuachane na haya nyuma. Kiufupi tu ni kwamba Zabibu kama unatazama hapa, maana anaangaliaga kwa watu, utakuwa unafanya makosa sana kuanza kutushtumu sisi, hususan mimi, kwa chuki zako binafsi. Sababu tu ni kitu kidogo sana. Nakumbuka mara ya mwisho Zabibu ananiambia alisema simpagi pesa. Hali ya kuwa nikienda pale 10,000 15,000 nampa.
Hela unatoa mbona kafabika?
Yeye bwana yake mwenyewe nampaga, akiniomba bwana bro na shida na 5,000 na shida na shilingi ngapi, namtoa tu, mbona nikiwa sina naambia sina. Mama mkwe wake namtoa, Halima, wale wote na wapaga, na
Hawana shukrani. Hawana shukrani.
hakuna siku nimeenda pale mtu asipate hela. Wage kwa hivyo, anaweza kuwa asipewe mama Halima akapata Halima, anaweza akapata Halima na Zabibu asipate mume wake na Zabibu, anaweza akapata mume wa Zabibu, Zabibu Halima paka na mama yao. Wote waga nafanyaga hivyo, nishawapeleka mitaji nimewapa pale ya mkaa, hela zote nilizokuwa napewa, mara leo nimepewa 50,000, mara shilingi ngapi, napeleka pale nampa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nashangaa sana kuona hatua kama hizo zinazoendelea, lakini yote kwa yote ni kwamba si tupo hapa kwa ajili ya kuweza kulitatua swala lako.
Nakwambia naye ngombe kuna waganga.
Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia afya yako. Tuachane na haya ya kwao, turudi ya kwetu sasa. Nataka nifahamu, mara ya kwanza tulivyoenda hospitalini uliambiwa kuna tatizo la TB, malaria pamoja na UTI, si ndio? Typhoid si hakuna?
Ndio.
Typhoid hauna. Ehe, na kwenye upande wa vipimo hivyo vikubwa vya damu hivyo ulifanyiwa?
Vile wamefanya nani ndio hivyo. Wamefanya kwenye mambo ya figo. Vile ziko vizuri.
Figo alikupima alisemaje? Ini na figo viko sawa, havina tatizo.
Hamna.
Na vipi kuhusiana na kipimo cha HIV?
Hicho kiko vizuri.
Ulipimwa ukaambiwa uko sawa, hauna tatizo lolote.
Hamna.
Sawa, si tunafurahi kusikia hivyo. Na kwa hiyo madaktari wanasema kwamba kilichokudhoofisha zaidi ni hiyo TB.
Kwenye TB.
Hiyo TB sasa umeipataje? Maana huo ni ugonjwa wa kuambukizana kwa njia ya hewa.
Kwa kuna ndugu yangu alikuwa anaumwa, alikuwa anaenda kumsaidia.
Alikuwa anaumwa TB? Ndo ikawa ndo sababu ya kuipata pale.
Ndio sababu na ndio hiyo.
Na vipi kuhusiana na hawa watoto wako sasa, unawalindaje wasije kaipata?
Hao ndio hivyo Mungu mwenyewe.
Na madaktari wameshakuelekeza namna ya kuishi nao na nini? Kweli? Wamekuelekezaje?
Hasa kama hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa kwa sababu nishaanza dawa. Kwa hiyo hapa inakuwa haina ile.
Haina tatizo. Kwa dawa leo siku ya ngapi unatumia?
Leo dawa nakumbuka, sababu nishameza asubuhi. Basi itakuwa siku ya 5 au
Ya tano. Si toka siku zile, siku ule leo ulianza.
nilienda tena juzi Alhamisi.
Kule kule? Kwa maana yake matibabu na kliniki yote ya masuala ya TB na kila kitu kule ndio utakuwa unaenda kufanyia.
Alhamisi. Sielewi, alisema kama kutakuwa na umbali utanibadilishia kwa sababu hizi dawa zinalevya hizi. Kali sana.
Sawa. Na matibabu yake kwa kuwa umeshayaanza maana yake itakuwa hakuna maambukizi tena, si ndio? Unajisikiaje sasa baada ya kujua kilichokuwa kinakutesa miaka nenda rudi?
Sasa mimi najisikia vifaraja kwanza na maana nilikuwa sini, nilikuwa wapi?
Maana yake uliona kama ulifungwa hivi.
Mara kwanza ilikuwa ni yani sio kama nilikuwa kwenye kitu gani. Yaani tuseme kama ile kwa pia sijielewi.
Ni kama vile ulifungwa, sawa? Alafu si tumekuja kukupeleka katika mazingira ya kukufungua.
Ndio.
Sasa hivi hata pakikucha asubuhi unajisikia raha.
Yaani najiona vizuri kwa sawa na wenzangu.
Kweli.
Sababu yani kwanza kula ilikuwa shida. Chakula nakitamani lakini siwezi kula.
Hauwezi kula. Na mimi labda nikupromise kitu kimoja, sawa eh? Mimi niko na wewe bega kwa bega. Tahakikisha paka tumuone Mama Zabibu bonge. Tuanze kwa Mama Zabibu fanya mazoezi. Unaona?
Nashukuru.
Yani wewe usiumize kichwa.
Wewe nashukuru kuja kuniokoa manake hali ilikuwa tete.
Ilikuwa hatari. Hali ilikuwa mbaya kiukweli.
Hali ilikuwa mbaya.
Kwa sababu njia zote ulikuwa unatembea ni ulikuwa ukiingia hata kwenye gari umelala. Hospitali pale nadhani watu wanaona ulikuwa umelala mwanzo mwisho, yani kutembea.
Kukaa nilikuwa siwezi kama hivi, kama nusu saa kutoka nilivyokaa mpaka sasa hivi nishalala hivi.
Kweli kabisa. Lakini sasa hivi nguvu mpya
Nakula.
na mambo yanakaa vizuri. Sasa jitahidi, hivi vyakula miogo hii ni mizuri sana kwa sababu ya uzito wa dawa unaotumia. Afu na uzuri ni kwamba ni bei rahisi, si ndio? Kwa hiyo kula sana miogo, kula sana mboga za majani majani ili afya irudi rudi sana. Tumia tumia sana machungwa na nini, alafu na kila kitu. Nitakupatia pia kaela kadogo kwa ajili ya kuendelea kuzungushia zungushia hapa masuala ya chakula. Yaani wewe kula tu vitu. Yaani sasa hivi kula ovyo ovyo.
Yaani ninavyokuambiaje? Ugali tulikuwa tunasonga humo. Yaani kwanza ugali ulikuwa unasongwa nusu. Lakini nikaambia paka jana nikaambia jamani ugali ongezeni mdogo. Saa nyingine zangu mpaka saa 6 na chukua chakula nakula.
Kula hata mara 5.
Yaani nakula, yani sijategemea.
Sio wenyewe tunafurahi.
Yaani nakula kama ni nakula. Yaani sijaamini.
Sina zidi kukuombea bwana. Watazamaji, siku ambayo Mama Zabibu alienda kufanya vipimo tulitumia gharama tofauti tofauti katika vipimo tofauti tofauti, kwa sababu kupima figo, kupima ini, kupima sijui magonjwa mengineyo hayo, tumia gharama, kwa sababu HIV pia ni bure wala haina gharama yoyote, na tunashukuru Mungu yuko safi, anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kumuombea, tuachane masuala ya kina Zabibu pamoja na kaka yake. Kaka yake nimeongea naye, amenielewa, ameniomba msamaha. Kwa hiyo imebakia kwa huyu mama. Sisi tunachoangalia ni kupambania afya Mama Zabibu. Ingawa leo hii Zabibu anaona kama mama yake anadhalilishwa, lakini ukweli ulio wazi ni kwamba kabla ya mama yake kudhalilishwa, yeye pia alikuwepo hapa, na yeye pia tulimpa mtaji, tukamnunulia mavyombo ya kupikia masambusa, tukamletea mtaji, tukamwekea kila kitu ambacho anakiweza, na yeye pia ndo akipata tatizo tunaenda tunamtembelea, na anako yuko free kuongea na sisi. Changamoto tu ni kwamba nilikata kidogo yani yule alizoea kwamba kila anapoenda mimi nikimpa mtu yote hela, hata kama nimempa kazi anataka naye pia nimpe, hata kama hajafanya kazi, yani kuwepo tu ama kuwepo kwenye ile eneo ambalo mimi nipo, alikuwa anapenda niyo natoa toa hela. Hiyo ndo tatizo. So mimi ninachotaka kusema ni kwamba anafanya sio vizuri, na huo Uswahili mimi siupendi, na kwa kuwa anatazamaga vipindi vyetu na kukanya Zabibu, huo ni ujinga, unafanya vitu ambavyo sio vizuri. Si tupo hapa kwa ajili ya kumpambania mama yako, na hakuna sehemu tumemdhalilisha zaidi ya kuangalia tu namna ambavyo afya yake ilivyo, na tuendelee kumsaidia kwa sababu amekuwa Maximum TV mpaka leo hii ni mwaka wa pili tunamhangaikia mama. Tulikuja hapa, nyumba anayoishi ilikuwa limebomoka lote, tukajenga, tukampa mitaji, nilikununulia magunia nakumbuka kipindi kile matano, nimenunua kitanda, godoro, vyakula vya kutosha, nguo nimekuletea ngapi wewe Mama Zabibu?
Nguo nyingi tu
Kuna kitu ambacho wewe sijai kuletea toka tumejuana.
umeniletea vitu vingi.
Kwa hiyo hivi watoto wako awali kwa pesa na gharama zote tunazozitoa mimi.
Anakula vingi vingi tu.
Huyo Saidi hali chakula anacholeta mimi.
Anakula.
Nilileta hapa mchele zaidi ya kilo 20 sijui 30 zile, nikaleta mafuta, nikaleta kila kitu, vilikuwa kwa ajili ya Zabibu. Leo hii anasema mimi namdhalilisha. Lakini vitu alivipokea, nguo za mtoto wake. Mtoto wake amezaliwa alikuwa na nguo amekaa zaidi ya siku 4. Si alikuwa anafunikwa makanga tena sasa yale ya zamani.
Ndio. Hapa sitoshi kinachosababisha hivyo lini alivyokuja wiki iliyopita. Oh, sijui mwanangu si nini. Sasa nikaona kweli walikuwa wananikataa mimi bure. Mpaka leo mtoto hajaanzishwa kliniki.
Ataanzishaje kliniki sasa wakati wenyewe wako bize kuongea kuliko kufanya vitendo?
Hajaanzishwa kliniki, hana chanjo yoyote yule mtoto mpaka leo.
Na cha ajabu kliniki kutoka pale hadi kliniki ni kutembea, tuna kliniki hakuna gharama.
Yaani hatua mbili tu pale.
Na kliniki haina gharama.
Haina gharama.
Ila wameshindwa au lipii wameshindwa.
Sasa nikajiuliza.
Na mimi labda nikupromise sitoshughulika na chochote kinachomhusu Zabibu. Vipi kuhusiana na baada ya kujua afya yako, amekubali kuja kukaa hapa nyumbani akuhudumia?
To hiyo toka juzi alivyonipa maneno alivyonisema kanikimbia mpaka leo hii. Na mimi sijamuuliza, nikasema bora aende tu mwache.
Achana naye. Achana naye, wewe usiwaze. Pakiwa pana changamoto, afu tena nakuletea simu nyingine ninazo. Nitakuletea simu ambayo ni original kabisa, nilipewa kutokea huko nje. Sasa nitakuletea, utakuwa unatumia, alafu nakupatia hela hapa kwa ajili ya matumizi hapa na pale. Ila tu kwa sasa hivi jamani, tunachotakiwa ni kutuma pesa. Wewe ambaye utakuwa umeguswa unaweza kufanya mchango hapo. Nachotaka kufanya ni kwamba nataka tununulie Mazabibu vyakula vya kutosha, kwa sababu bwana, kwa sasa hivi kwa kuwa anatumia dawa, mimi nataka huyu mama tumuone akiwa mnene, tumuone akiwa amependeza. Nataka tumnunulie vyakula vya kutosha hapa ndani, vyote vinavyohusiana na afya yake na kila kitu, ili atengeneze mwili wa haraka sana. Mazabibu, na kupromise ndugu zangu, yoyote tu wanaotazama akituma tu hela na kuja na mzigo wote, vitu vyote, vyakula vya lishe, nini kila kitu. Yaani unaanza kula kama mtoto mdogo vile. Kwa hiyo unachofanya wakati wote ni kunywa uji sana. Unakula vyakula.
Chupa sina.
Chupa una Mimi nitakuletea. Kwa hiyo ni chupa, vyakula vya lishe, alafu vyakula vya kawaida hivi, mchele, sukari, nini, kila kitu tutafanya tulete, sawa eh?
Nitashukuru.
Nasubiria tu mtu mmoja tu akinitumia pesa, basi mimi nafanya hivyo, sawa eh?
Haya.
Sawa, mtazamaji, si tunaishia kwa hapa bwana. Tumefurahi kuongea na Mama Zabibu, na Mama Zabibu waga yuko mwazi sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tunaishia hapa. Tunatangaza rasmi kwamba tutakuwa na deal na Mama Zabibu pamoja na binti yake anaitwa nani? Au Fati, anaitwa Fati pamoja na huyu mtoto wa Zabibu. Ila huko kwa Zabibu na mume wake si hatutodili naye tena wala tutoshughulika naye tena. Kwa hiyo kama mtategemea kumuona hamtomuona, labda aje for emergency, alafu hiyo emergency sisi tuwe tuko hapa, basi ndo mtamuona. So kama ataonekana, ataonekana for emergency, ikiwa si tupo hapa nazungumza na mama yake, labda akapita, ila sio kwa kuzungumza naye kwa chochote wala vyovyote, kwa sababu haiwezekani nimemsaidia mimi mtoto wake amezaliwa hana nguo hata moja, nimetoka zangu mimi, nimeacha kazi zangu zote, nimeenda kumnunulia nguo kwa pesa yangu mimi, nimemletea, nimetukana na watu wengi sana, unahangaika nao, unahangaika naye nini, achana nao, umekosa hata kusaidia, mpaka ikafikia hatua sasa nikawa naomba msamaha, naandika hadi na macomment, lakini kwa ajili ya kumtetea yeye tu, si ndio? Bila kujali na tukano, bila kujali chochote, niliamua kufanya vile, nikamletea, nikaleta na vyakula vya kutosha, nikamletea na vitu vyote ambavyo vinahitajika. Nimepambana naye mpaka alikuwa ashaanza kuvimba, mpaka nikajaribu kuconnect na watu na yule mama mkwe wake, nikamwambia aanze huduma tena ya kufanyiwa kukandwa na masuala yote, lakini leo hii anasema namdhalilisha mama yake kwa sababu ya kuumwa. So si tunamsamehe, lakini tutaendelea kuhakikisha tunamweka sawa mama yake na mambo yote yakae sawa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.